Timu ambayo ina mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi binafsi ya kwenda kupress. Unajua pressing, ndugu zanguni, mwalimu unaweza ukafundisha, lakini pressing inatengenezwa kwenye moyo wa mchezaji.
Sorry.
Players ambao wanacheza kwa mioyo yao ndio players ambao wanaweza kukupa wewe 100% kwenye pressing.
Okay.
Inaumiza. Yaani mtu apige pasi pale kwa namba 4, rudi kwa namba 5, rudi kwa kipa, kama hauna moyo wa kujitoa kuufuata ule mpira kuukimbiza, inaumiza. Sasa Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa falsafa ya kocha huyu Ramovic imefit kweli kweli aina yake ya uchezaji, kwa sababu kocha huyu ana prefer zaidi direct football, ana prefer zaidi wachezaji ambao wako more direct kwenye spaces na wana maamuzi ya haraka.
Kwenye uchezaji wake.
Ndio maana mkifuatilia vizuri, mkienda kwenye details vizuri za kimpira, pia kuna tofauti ya Pacome Zouzoua aliyekuwa anafundishwa na Gamondi na Pacome Zouzoua wa Said Ramovic. Pacome huyu kapunguza kidogo zile nakshi. Huyu yuko more direct, kimfuatilia huyu wa Said Ramovic yuko more direct.
Nilimfuatilia hata kwenye mechi ya Al Hilal.
Kuna wakati anajaribu kuingiza vitu lakini yuko more direct na anacheza sana wide sasa hivi. Hachezi tena katikati. Amekwenda sana wide na yuko more direct. Kamata mpira amekwenda ame assist pale mbele. Sasa Mzize, yani jibu rahisi ni hilo. Aina ya mpira wa Said Ramovic imefit kweli kweli aina ya mpira anaopenda kucheza Mzize. Nirudi nyuma, niingie kwenye space, nikimbie, nifanye maamuzi.